Hata la alikopo Ndiang'ui. Sasa Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai DCI Amin Mohammed wamekosa kufika katika mahakama ya Milimani kujibu maswali kuhusu alikopo mwanablogu Ndiang'ui Kinyagia. Jaji Chacha Mwita sasa kwa mara nyingine anawataka DCI kumwasilisha Ndiang'ui aidha akiwa hai ama mfu.
Mahakama ya Milimani ilishuhudia taharuki na hasira baada ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai Amin Mohammed kushindwa kufika kujibu mashtaka. Martha Karua alilaani vikali kitendo hicho na kuwalaumu kwa kukiuka amri za mahakama kwa makusudi.
Law enforcers cannot become lawbreakers and fail to comply with court orders.
Aidha, Karua aliwalaumu DCI kwa kuwasilisha ripoti ya uongo kuhusu idadi ya vitu vilivyochukuliwa nyumbani kwa Ndiang'ui, akisema kuwa havilingani na vile vilivyowasilishwa na walalamikaji.
Unlike theirs.
I'm on the respondents.
Oh, we finished with the respondents. I've now started with ours.
Yes, so I'm confirming that I got you right.
Yeah, the differences are ST and 25 written in pen instead of typing.
21st, Then the items are The witness, Jane.
Are 6. Jane Jango. Yes.
Akiwatetea DCI, wakili Willis Otito Ogolo aliomba mahakama kutupilia mbali ombi hilo, akisisitiza kwamba Kinyagia hakukamatwa wala kufungwa na vyombo vya serikali, huku Babu Owino akitaka serikali kuhakikisha inatii agizo la mahakama.
I assume that the respondents recognize that we are in a country operating under the rule of law. And if they accept that fact, then a competent court having made an order, I've never seen orders that are so express and explicit like this one.
Of any person is withheld from the person entitled thereto.
Huku mali alipo mwanablogi wa mtandao ya kijamii Ndiang'ui bado yakisalia kitendawili, Jaji Chacha Mwita ameamuru maafisa wa DCI waliokuwa nyumbani kwa Ndiang'ui kabla kupotea kwake watoe maelezo kuhusu mali alipo. Auma Evans, Runinga ya.